Sisi mtaji wetu watu. Ukitunyang'anya watu unatunyang'anya mtaji. Na wafanyabiashara wanajua ukipoteza mtaji umepoteza biashara, au sio? Sisi biashara yetu ni kushika dola. Na dola hatuishiki kwa bunduki, tunaishika kwa kura. Na kura zinapigwa na wana CCM na wasio wana CCM. Kwa hiyo tunataka chama ambacho kinashughulika na matatizo ya watu. Tunataka chama kinachoshughulika na mambo ya watu. Tunataka chama kinazungumza wavuvi wana matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wakulima ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya machinga ni matatizo gani. Tunataka kujua matatizo ya wavuvi ni matatizo gani. Na tuiambie serikali iondoe matatizo yanayohusiana na makundi hayo. Hivi ninavyosimama hapa Lamadi, hapajachaguliwa, hapajapatikana chama mbadala, hakuna. Hawa mbadala waliokuwa wanatukanana pale Dar es Salaam, alafu wamegawana fito. Mtu mmoja amekimbia na fito zake, mwingine amebaki na zake. Pale hakuna Chadema, kuna nusu Chadema. Nusu imekimbia, nusu imebaki. Sasa sisi chama kikubwa kuliko vyote Afrika tunaweza kushindana na nusu Chadema. Tunawaambia na waje basi, na sisi tuko tayari, na ushindi ni lazima.